Bana, juzi kati tu nilipiga story na HARMORAPA na tukaongea mengi tu kuhusiana na issue zake ambazo yes zinatokea sasa, video clip ambazo zinaonekana akiwa na mwanadada Mlimbwende, lakini alifunguka mengi tu kusema kwamba ile pale ilikuwa ni movie. Lakini ukiachana na hapo pia tukapiga story kuhusiana na post ya Harmonize kumpost ya HARMORAPA pamoja na Hamo Junior, pia alizungumza mengi. So kama hujaipata hiyo hapo, ipitia Global TV Online utapata hiyo hapo exclusive kabisa kutoka kwa HARMORAPA. Mimi naitwa Bernard Mpangala, kama kawaida yetu exclusive kabisa. Nipo na Mlimbwende ambaye alikuwa anaonekana akiroll sana na HARMORAPA. Nipo naye hapa. HARMORAPA alisema ile just a movie tu walikuwa na shoot. So mimi nikaona sio kesi, ngoja nibonge naye. Nipo naye hapa. Mambo mzima?
Poa. Yeah, niko poa.
Okay. Kuna Watanzania labda ndo kwanza labda na kuona kupitia Global TV Online. Jina lako halisi nani na au unafahamika kwa jina gani?
Naitwa Khadija Ziota. Yeah, mzaliwa wa mkoa wa Tabora, wilaya ya Igunga.
Kina Shishi huko.
Yeah.
Okay. Bana amezaliwa kwa kina Shishi. Bana, kuna video clip zako ambazo zilikuwa zina trend sana ukiwa wewe pamoja na HARMORAPA. Mara mmebebana, mara mpo kitandani, unajua zile romantics event zilikuwa zinaonekana. HARMORAPA tukafanya naye interview kupitia hapa hapa Global TV, akasema kwamba ile ilikuwa ni movie tu ambayo mlikuwa mnashuti. Kwa upande wako unaizungumziaje hilo swala? Ni kweli ni movie au kuna issue nyingine ambayo ilikuwa inaendelea?
Kiukweli pale hamna movie wala tulikuwa hatuweki kitu chochote isipokuwa ile ilikuwa ni mapenzi kweli.
Ulikuwa na date na HARMORAPA?
Yeah.
Na amezungumzia swala la wewe kutokuwa na yeye, yani just a movie, na wewe unasema ulikuwa na date naye. Ilikuwaje sasa mpaka yeye akaanza kuzungumzia maswala kwamba mme break up au kuna issue zingine ambazo zinaendelea chini ya kapeti ambayo Watanzania hawafahamu?
Yeah, kiukweli HARMORAPA mimi ni mpenzi wangu yapata miezi 3 sasa. Aha, na kuna kitu kimoja kikubwa ambacho nimemfanyia ndio sababu kubwa ya wewe kubadilika kiasi hicho.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita, lakini John ni yule yule. Niliona jamaa fulani hivi sikuwaelewa, wakikodolea pesa zangu, nikaziweka sawa.
Mambo vipi?
Safi. Kwa shauku ya kuonana, nafikiri John alisahau kuongeza mafuta. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari, ndipo nikashtua mgongo. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Tukaingia famasi kupata dawa. Najiandaa kulipa tu, ila tena.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu. Nilidhani mimi ndio mjanja.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
So nikaona basi siwe kesi kwa sababu nilikuwa na ujauzito wake, nikaenda nikafanya abortion. Kiukweli mimi mwenyewe hiyo kitu iliniuma na mpaka leo hii naongea tu, lakini kiukweli inaniuma ndani ya moyo. So kama mimi mwanamke sikujua nifanyaje, kwa sababu kama mwanaume ameshakukataa utafanyaje? Nikamwona mwanaume mwenyewe haeleweki, ameanza zile hivi hivi hivi. Yeah, ndo kitu ambacho ninachojua mimi kitu kikubwa, kwa sababu hata jana pia kanipigia simu, jana jioni kanipigia simu kaniambia, Khadija, unajua umenizingua kweli kweli. Yaani sitaki hata kukuona, sitaki hata kuongea na wewe. Nikamwambia ndio, naona unabishana na mimi mitandaoni, unasema unitaki sijui nini na nini, mambo kibao, wakati mimi mwenyewe nimekusaidia vitu vingi, nimekufanyia hichi, nimekufanyia hivi. Akasema kiukweli kitu kikubwa kilichoniumiza kwako wewe ni kutoa mimba yangu. Akasema nililia sana, nililia sana siku leo, naambia umetoa ujauzito wangu.
Okay, kwa hiyo ndo sababu kubwa hasa ya HARMORAPA ku break up na wewe, sio? Na umesema kuna vitu vingi ambavyo umemfanyia HARMORAPA. Kwa mfano vitu gani ambavyo umefanya kwa HARMORAPA?
Kiukweli HARMORAPA nimemfanyia vitu vingi, nimemsaidia. Yaani nimeinua maisha yake, nimeyatoa chini, nikainua juu, Nimemfanyia vitu vingi vizuri. So kwa sababu wanaume hawana shukrani, basi nimemjengea nyumba kwao, nimemfanyia vitu vingi, nimembadilisha muonekano, alikuwa haeleweki, nimembadilisha. Yeah, namnunulia nguo nzuri za kuvaa, hata angalau na yeye aendane, yaani awe na mvuto, apendeze, lakini wapi.
Na HARMORAPA wewe ulikutana naye vipi? Kama unavyosema hivyo ni miezi mitatu nyuma, lakini watu hawajafahamu. Tunaona tu issues zinaanza kutrend kwamba HARMORAPA yupo na msichana fulani, ila hatufahamu umefahamiana naye vipi HARMORAPA.
Yeah, HARMORAPA mimi nimejuana naye nilimuita kwenye show zangu Mwanza. Mimi huwa naandaa ma event mbalimbali. Akawa amekuja, ndio siku ya kwanza ya kufahamiana mimi na HARMORAPA. Ni muda mrefu kidogo.
Okay, kwa hiyo ndo kafahamiana naye hapo. Ukiachana na masuala mazima ya wewe kuandaa shughuli mbalimbali, show mbalimbali, ni issue gani zingine unazojihusisha nazo kama video vixen unafanya na lakini tunaona sasa hivi unaimba?
Yeah, najihusisha na vitu vingi sana. Na kampuni zangu mwenyewe ambazo naendesha, Khadija Ziota Entertainment na Mamodo, Mamisi na wasanii na vitu vingi sana ambavyo mimi mwenyewe nahusika navyo mimi mwenyewe. Na pia ukiachana na hilo, pia na biashara zangu nyingi sana ninazofanya. Yep, naenda mpaka nje ya nchi.
Khadija, umesema unafanya issue nyingi sana kama hivyo video vixen na issue zingine kama hivyo. Ni video vixen gani ambayo unamkubali sana kibongo bongo?
Yeah. Sijaona bado. Yep.
Yaani hakuna video vixen ambayo unamkubali, yani una appreciate kile anachokifanya.
Hakuna. Hakuna bado sijaona. Yeah. Yeah.
Kwa Khadija Ziota namba 1.
Yeah. Mimi ndo nambari moja. Najikubali sana. Ni mzuri kila kitu, yeah.
Okay, kuna issue fulani hivi ya kwamba wewe ulikuwa unahitaji HARMORAPA aende umbadilishe sura, yani umsafirishe akabadilishe sura. Kwa nini ulikuwa unataka kufanya hivyo na kipi hasa ambacho kilikusukuma wewe mpaka ukataka HARMORAPA abadilishe sura?
Yani kweli kwa sababu marafiki zangu wengi walikuwa wakinibeza, wanasema hichi, wanasema lile, wanasema oh, bebi wako sio handsome, bebi wako mbaya, bebi wako uendani naye. So yale maneno yalikuwa yakinikera sana kwa sababu nilikuwa nikisikia mambo mbalimbali, marafiki zangu wananicheka, wanaongea hii, wanaongea hii. Kikweli sikupendezewa nayo na nilikuwa najisikia vibaya sana nikisikia hivyo. Yep. Ndio kitu ambacho kilichokuwa kinanishawishi nimpeleke China kwenda kumfanyia hiyo plastic surgery.
Na yeye mwenyewe HARMORAPA alikubali kufanywa hicho kitu.
Yeah, anajua, alikubali, anajua niliongea naye na akakubali.
Kwa hiyo process sasa hivi kwa kuwa mme break up hamna kitu kama hicho kitakachoenda kutokea.
Yeah, nisha cancel kila kitu. Aliyempata huyo ndo ampeleke.
Okay, sasa tuzungumzie sasa HARMORAPA kwa mfano sasa hivi kama anakusikia sasa hivi kupitia Global TV Online, unamwambia nini? Je, unatamani kurudiana naye na kumwomba msamaha kwa kile ambacho umekifanya?
Yeah, kiukweli kwa sababu naifanya kitu ambacho sio kizuri kutoa mimba yake. So kiukweli HARMORAPA unaponisikia sasa hivi nadhani amenipigia simu muda si mrefu, tukaongea naye. Na namwambia kuwa kiukweli anisamee, bado nampenda. Kiukweli sijaona mwanaume kama yeye. Nampenda, yeah, ananivutia.
Kuna kipi hasa cha ziada ambacho unakimisi kutoka kwa HARMORAPA?
Yuko vizuri kitandani.
Hicho
Ni mwanaume ambaye nikiwa naye kiukweli ananivutia. Ananitoa feeling zote hata kama na mawazo yapi mabaya. Yanajikuta nacheka na fly, ananichekesha. Yaani ni mwanaume ambaye mzuri, nampenda kiukweli kwa sababu sikia nikwambie kitu kimoja, mimi nampenda HARMORAPA. Watu wengi watajiuliza, oh, kwa nini Khadija Ziota amemng'ang'ania HARMORAPA? Nampenda kwa sababu ni mwanaume ambaye ninaweza kumuendesha vyovyote vile ninavyotaka mimi. So mara nyingi huwa nikienda kazini namwacha chumbani kwangu, ndani kwangu, nyumbani kwangu.
unamwambia asitoke.
Ya, namwambia stoki, anafanya kila kitu, hata chupi ananifulia, hata chupi zangu aga anafua. Nikitoka kazini nimechoka ananifanyia massage. So, yani nampenda kwa sababu ananisikiza mimi ninachokitaka. Ndio napenda mwanaume wa hivyo. Yaani anisikie mimi kile kitu ninachokitaka, nikimwambia fanya hivi anafanya. So, kiukweli ni mwanaume mzuri sana, ndio maana sijui sijaona kama yeye.
Kibongobongo unatamani kutoka na star gani? Ukiachana na HARMORAPA.
Kwa sasa hivi. Nishatoka nao wote, sitamani tena.
Kwa mfano star gani na star gani ambayo ushatoka naye labda behind the scene watu hawafahamu?
Wengi tu kama wote vile nishatoka nao wote, nishatoka nao. Kama Diamond tayari mwaka jana, Kiba naye nishatoka naye kipindi kile amekuja kufanya show Chato kule. Nishapita naye.
Kwa hiyo Diamond, Alikiba pia nao umepita nao wote.
Wote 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 wote. Hawa wadogo wadogo ndio siseme.
Kwa hiyo katika wote hao ambao umepita naye wewe Harmorapa tu ndio unaona yuko vizuri.
Harmorapa yuko vizuri kwa sababu anafuata mimi ninavyotaka.
Wengine hawapelekeshi pelekeshi.
Na wengine siwezi kuwapeleka.
Kwa hiyo unachokikubali kutoka kwake ni hivyo tu, kumpelekesha na the way anavyokutreat, sio?
Kwa sababu mwanaume anayekufulia mpaka chupi da. La kweli.
E bwana Khadija Ziota, mtaani inakuwa inaongeleka sana, kuna issue za kiki. Hii hapa unaizungumziaje? Kuna watu wanaongea kwamba hii ni kiki ya Khadija Ziota pamoja na Harmorapa, kuna issue fulani wanataka waitengeneze. Funguka leo kupitia Global TV Online, ni kiki au ni kweli ulikuwa na mapenzi haswa na Harmorapa?
Jamani, kupitia hii Global TV nasema ukweli, mimi Khadija Ziota pale hamna kiki kwenye mapenzi jamani, hamna ndumba wala uchawi. Jamani, ni mapenzi tu kabisa, naongea kutoka ndani ya moyo wangu. Kiukweli nampenda Harmorapa. So watu wengi wataongea kiki, sijui nini na nini nini. Wenzao tunapita tunakwenda, jamani, haya ni mapenzi tu. So kwa yani ambao mtu ambaye hauelewi kitu gani kinachoendelea, wewe ndio utakuwa unajua ni kiki. Oh, ni kiki, wenzio tunafanya kweli, wewe unajua tu unang'ang'ania tu hiyo kiki, hiyo kiki, utabaki hivyo hivyo na kiki zako.
Okay, una ngoma yako sasa hivi umeitoa, inaitwaje na watu wanaipata vipi kupitia mitandao ya kijamii, labda kwa mfano kupitia YouTube watu wanaipata vipi?
Wanaojiita makwini wadada wa mjini, kwangu bata maji. Wanataka shindana na gwiji la mjini, kawape habari. Kwangu watatela, oh. Watatela, waziota watatela, oh. Mindo movie wa hotela.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee, yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya proceed to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.